Masandawana kwa maana ya ndugu yetu Mokwena akiteta jambo na Aziz Ki, na ukweli ni kwamba kocha wa Masandawana
Ndio. Mkono.
Ndio.
Mokwena anamkubali sana Aziz Ki.
Aziz Ki.
Ndio.
Kama unakumbuka Brown na ndugu zangu hapa kwenye ile interview ya kwanza kabisa na waandishi wa habari wakati amekuja kwenye mechi ya hapa Dar es Salaam, alizungumza kabisa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaogopa kwelikweli, na tunafahamu pia hata kule kwao alionyesha uwezo mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kila kocha ambaye pengine ananoa kikosi fulani anatamani kuwa na mchezaji wa aina ya Aziz Ki. Kwa hiyo sio taarifa pengine ya kushangaza, lakini kwa wanayanga inaweza kuwa si nzuri, na hii ni kwa sababu Masandawana kwenye msuli wa pesa ni acha kabisa na tunafahamu pia mchezaji yupo kwa ajili ya hela pia ili maisha yaweze
Wako vizuri. Anatafuta hela.
Ndio
kwenda
Tafuta hela.
kazi yake hiyo.
mbele. Kwa hiyo kama ataondoka ni good news.
Kama atabaki, taarifa njema sana.
Kama nayo pia ni good news. Naam.
Nipashe Mwanga wa Jamii, tukiligeuza upande wa michezo na burudani, hili limeandika Mo na Benchika kujifungia Simba, kumpa rungu la kusaka nyota wapya wa kimataifa, hasira ni CAF ndiko walikozielekezea sasa.
Kwa kila
Mo na Benchika bwana wamejifungia na wamejifungia na kumpa mamlaka na kumpa makucha sasa Benchika aweze kupendekeza aina ya wachezaji ambao yeye anawahitaji.
ukiona kila mwaka wewe ni unasaka nyota, unasaka nyota.
Mwisho wa siku utaitwa msakatonge au msakanyota.
Hiyo ni balaa hiyo. Na kwa zile ambazo zinazungumzwa kwamba huenda wachezaji wengi Simba wakaachwa kwa sababu wengi wanaonekana kuwa na viwango vya kawaida, ndio maana timu imekuwa haina matokeo mazuri.
Ndiyo.
Sasa kila msimu unaacha kundi la wachezaji kila msimu, hadi uje ujenge timu yako iwe ya ushindani na upate matokeo mazuri, pana muda.
Pana muda sana.
Kwa hiyo watu wajiandae kisaikolojia.
Wekibe mtoto mdogo. Bwana, ni furaha tele sisi kukuona hapa. Na leo tunataka tufunge kabisa huu mjadala kabisa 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 kabisa. Tusije kuuzungumza hapa, japo tulikubaliana sisi kuto kuuzungumza na watu wakawa wanajiuliza, sasa hawa jamaa mbona hawazungumzi lile jambo?
Ishu gani?
Kweli lile ni goli sio goli? Tutaka tufunge mjadala huo sisi.
Mbona siku zishapita.
Ay, sawa, limepita limepitaje pitaje.
Siku yani
Lile ni goli sio goli.
tangu Ijumaa, yani jana ilikuwa Jumatatu.
Lile ni goli sio goli.
Yani jana
Na kama ni goli unatumia kamera gani? Lile ni goli sio goli.
sasa mwanangu ameamua kunisagia kunguni.
Funga mjadala leo hapa. Lile ni goli sio goli.
Kwa jicho la nyama. Kwa jicho la nyama hata mimi ningekuwa mwamuzi ningeita kati. Lakini kwa mambo ya kiteknolojia tubaki kwenye teknolojia.
Teknolojia kile ambacho iliamua. Kama sio goli, kwa nini haikuwa kona? Ilikuwa nondo ikagonga, ikarudi. Yule bwana mkubwa akapiga kichwa.
Nakwambia hivi.
Mpira ukaenda nje, ukadunda nje, golikipa kaenda kuuchukua. Pap, kama nyanda. Wakaenda kusikilizia refa anasema nini. Refa hakusema chochote zaidi ya kusema anzisheni mpira. Kwa nini haikuwa kona? Unaposema lile sio goli, jiandae kujibu kwa nini sio kona.
Na
Unaposema lile ni goli, jiandae kutuambia umetumia kamera ipi kutazama kwamba lile ni goli. Sasa mjadala tumeufungia hapo.
sawa. Umepata jibu gani?
Tumeufungia hapo, ni mjadala usio na majibu, imeishia hapo. Au unasemaje mzee mwenzangu?
Kwa nini tukose majibu?
Kwa sababu jibu lina swali tena, ndio shida inakuja hapo.
Afu kwa nini hiyo hoja ya kwamba kwa nini alikuwa goli kama sio goli, kwa nini haikuwa kona imekuja mwishoni sana? Kwa nini ni hoja ambayo imekuja kwa kuchelewa?
Watu hawakutaka kuleta mavipolo yote kwa wakati mmoja, yani hawawezi kukuletea, hawawezi kukulundikia msala. Wanakupa msala wa kwanza, wakiona umeshindwa kujibu wanakupa wa pili. Karibu sana mzee wangu.
Sawa.
Naam.
Leo hii michuano ya CRDB Federation Cup inaendelea hatua ya 16 bora, lakini kuna shida, kuna sehemu kwa kuna shida kwenye eneo la mawasiliano.
Ndio?
Unajua hii michuano mara ya kwanza Azam Media mwenye haki za matangazo ndiye ambaye alikuwa anaonekana anaweka pesa. Hata kwenye eneo la bingwa yeye ndo alikuwa anatoa pesa, lakini pia issue ya safari kwa virabu pesa ilikuwa inatoka kwake. Kuna mtu hapa katikati, kuna benki ambayo imeingia. Lakini ile benki ilivyoingia, ukiwa unapita sasa kwenye ile mitandao ya kijamii kwa jamaa wenye haki za matangazo, wao still bado walikuwa Wamebaki kule kule. Hii ni michuano ya Azam Sports Federation Cup.
Yeah.
Si vile ambavyo shirikisho la soka hapa kwetu nchini Tanzania walikuwa tayari wameshabadilisha kwamba saizi tupo kwenye CRDB Federation Cup. Ukienda kwenye vilabu bado pia vinatumia jezi ambazo wao wanatumia kwenye ligi kuu, wanatumia kwenye michuano hii ya CRDB Federation Cup.
Ndio.
Hii ni conflict of interest kwa sababu kule upande wa pili kuna benki, huku pia kuna benki. Kwa hiyo vilabu vyetu bado kuna eneo, kuna shida.
Shida ni vilabu, shida ni TFF.
Tunaanzia kwanza kwenye upande wa vilabu. Kwenye upande wa vilabu mara kibao tumeona vilabu zile jezi ambazo wanatumia kwenye ligi kuu ndizo ambazo wanatumia kwenye hii michuano. Lakini pia kwa TFF inaonekana kwa kuna shida, kwa nini hawakuwasiliana mapema na mtu mwenye haki za matangazo? Kwa sababu saizi hata tukikaa hapa kwa mfano, kiwa unaangalia kichupa hapo, itapita ratiba ya mechi za leo na kesho, afu itakwambia Azam Sports Federation Cup.
Federation.
Iliali ile benki imeshaweka pesa, wameweka B3, lakini kwa sababu saizi wameingia kwenye round ya 16, wameanza na shilingi kama milioni 200.
Advance ndogo sana.
Kwenye round ambayo wameingia, yani si wamekutia mzigo upo kwenye 16 bora, lakini kiujumla kwenye ule mkataba wamesaini mzigo unasoma kama B3 hivi.
Aha. Hapa ulipo. Aha. Okay. Kwa hiyo watatoa kulingana na namna ambavyo tunaenda. Wameanza na 200.
Kwa hapo alipoanzia.
200. Kwa hiyo hii 200 itadumu mpaka mwisho au itakuja ku Aha, hapo sawa.
Hii ndio hadi mwisho, hii hadi mwisho. Kwa hiyo kuna sehemu kwa kuna shida, lakini jana nimeona wenye haki za matangazo kwenye mitandao ya kijamii wameanza sasa kutoa respect kwa mdhamini.
Ah, safi sana.
Nimeona, lakini unajua kuna kwa mfano kuna afisa habari moja hivi wa Singida Fountain Gate, ye mapema sisi tutavaa jezi. Kuna jamaa wa Azam yule Zakazakazi akamuuliza, kwani wenzetu mmepokea barua?
Ah, kwa hiyo kwa wanasubiri labda barua.
Barua kwamba tutumie mzigo tujue. Leo hii Simba atakuwa na kazi au kuna jambo?
Yes, anataka nifahamu kidogo ndugu yangu. Inapotokea kwa mfano kama hivi, labda mimi ni mchezaji nina matangazo binafsi na moja ya taasisi kama hiyo, hapo inakuwaje yani hiyo jezi inavaaje?
Sasa ishatokea kwenye vipengele vile wameandika kwamba utakiwi, yani mchezaji hatakiwi kufanya kazi na mshindani wa mtu ambaye anadhamini ligi. Kuna kipindi Stephane Aziz Ki wakina Faridi Musa, Clatous Chota Chama walikuwa wanafanya kazi na benki ambayo imeingia kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, wakapigwa pini.
Yeah.
Walipigwa pini ule mchongo. Sasa hizi imerudi, imekuja sasa benki kwenye michuano hii. Tunasubiri kuona je, hao wachezaji watarudi kwenye dili lao, kwa sababu mara baada ya vile vipengele kuwekwa mezani hatujaona tena matangazo yale jamaa wakipromote ile benki.
Itakuwaje kwaje?
Kwa hiyo kuna kipengele ambacho kwa kinawazuia
Itoshe kusema ni mazonge mazonge.
na mauzauza.
Hatari sana.
Leo hii pale Lake Tanganyika Kigoma, mnyama Simba ana kibarua mbele ya wazee wa mapigo na mwendo.
Hatukuifuatilia sana mechi yao ya mwisho hii, tutaifuatilia.
Kwa nini hamkufuatilia?
Sema Simba mbona kama bado wako busy na Yanga sana.
Tulitingwa.
Au ni mimi tunaona tofauti. Unajua Simba kuna namna kama bado wako busy mno na Yanga.
Yaani bado wana story na Yanga.
Mpaka jana namsikiliza ndugu yangu Ahmed Ali, mwandishi wa habari mwenzangu, anaizungumzia barua ya Yanga. Kumbe leo wana jambo.
Ila kweli.
Nana akasema ila kweli.
Kwa nini yani?
Sinategemeana.
Wamesahau kwamba leo wana mchezo.
Kwa hiyo leo hii Simba ana mchezo.
Mwisho watoe sare, waanze kulalamikia viwanja, waanze kulalamikia wachezaji wetu walikuwa wamechoka sana baada ya kupambana kule kwa mafarao.
Na hii ni knockout.
Ana hii mechi na hii mechi haina sare.
Ni knockout.
Mshindi lazima apatikane kwa sababu ikikamilika 90 hakuna mbabe, wanaenda kwenye changamoto ya mikojo ya penati.
Pigwa.
Na hii inatafuta tiketi ya kwenda kuna hatua ya robo finali. Nilikuwa namsikiliza mchezaji wa klabu ya Mashujaa Adamu Adamu. Anasema kwamba yeye hana cha kujifunza kwa Pa Omar Jobe. Pa Omar Jobe ndio inabidi amwangalie Adamu Adamu ajifunze. Akatoa swali, kwani nani ana mabao mengi kwenye ligi ya soka Tanzania bara?
Aha, swali la msingi.
Anasema yeye huwa anaviangalia au anawaangalia wachezaji ambao anajua huyu mchezaji nikimwangalia kuna kitu na gain. Kwa mfano nikiangalia klabu ya Arsenal mechi yao iliyopita kuna kitu nilikuwa najifunza. Lakini kwa Pa Omar Jobe hakuna cha kune ambacho naenda kugain.
Anaona kama Pa Omar Jobe anarukaruka tu.
Anaona mweupe.
Lakini
Kitu white.
Kama tishu.
Ukweli ni kwamba atajifunza nini? Unajua kuna muda ukweli pia unatakiwa usemwe kama ambavyo Adamu amesema ukweli.
Mwenzangu.
Hii itakuwa ni saa 10 kamili jioni na kila kitu kipo sawa kuelekea huo mchezo. Itakuwa ni pale Lake Tanganyika Kigoma. Yanga wao washatia timu pale Dodoma, watakuwa na kazi na Dodoma Jiji hiyo kesho. Leo hii tunarudi kwenye usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, zile show ambazo wanetu wanazipenda, zile show ambazo ruhusa yake ichukue kuanzia muda huu kwenye muhuri wa moto.
Tari sana.
Mwambie waifu hapo leo kuzito.
Ndio. Waifu leo kuzito.
Kwa sababu Arsenal the Gunners Emirates Stadium wana kazi na Bayern. Bayern ambaye 2015 alimkanyaga Arsenal chuma 5-1. 2017 alimpiga nje ndani bao 5-1. Ukiipimia Bayern ya Mr. T Touches Thomas Tuchel, bwana kaunga unga mwana hivi kwenye ligi. Kwenye usiku wa ligi ya mabingwa itakuwaje? Ukiangalia Arsenal the Gunners kwenye ligi kuu ya soka pale nchini Uingereza, no doubt. Kwani kuna mtu ana neno bwana Edi?
Hakuna mtu mwenye neno.
Leo hii watakuwa na kazi na wanetu Bayern, itakuwa ni Emirates Stadium. Lakini shughuli nyingine ni pale Santiago Bernabeu. Real Madrid wametuma ombi kwa UEFA, wanaomba ule uwanja leo wa Santiago Bernabeu ufunikwe wote, si huwa inaachiwa ile juu kidogo, ile vibe itoke nje.
Ndio.
Wanaomba vibe libaki ndani, yani ule mzuka wa mashabiki ubaki ndani ili wawachanganye Manchester City.
Aha. Maneno hayo.
Hii si ndo maana wanasema kwamba mpira wa miguu shabiki ni mchezaji wa 12.
Yeah.
Sasa imeshazoeleka kwamba hii shughuli ni nzito. Basi tunaomba kwa wenye mamlaka uwanja ufungwe, afu watu tuwe na ndani kwa ndani. Sema uzuri ni kwamba ile vita ya mwanetu KDB na Thibaut Courtois haitokuwepo kwa sababu Thibaut Courtois hayupo sambamba na Militao, au ndo wachezaji wawili ambao Don Carlo Ancelotti anawakosa. Lakini kwa upande wa Pep Guardiola alikuwa anazungumza kuhusiana na Kyle Walker. Daktari ameniambia kwamba Kyle Walker anaumwa, lakini Kyle Walker mwenyewe anaitaka mechi. Inawezekana mwanetu ataka mchome sindano mshikaji kwa sababu ni kawaida yake. Yaani Pep yeye ikifika muda wa mauaji hana muda wa kupoteza, lakini imeshindikana. Kyle Walker hajasafiri. Kwa hiyo hiyo ni shughuli nyingine. Game hizo zote ni majira ya saa 4 usiku. Kwa hiyo ile saa 4 tunarudi muda mbovu sana. Kama ambavyo Edi amechelewa leo, kesho pia atachelewa.
Asante.
EDTZ, habari za asubuhi brother.
Sisi ni AM.